السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله العلي العظيم، وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا، وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Ndugu zangu wapendwa Waislamu, tuko ndani ya Jumaa ya mwisho ya mwezi wa Shaaban, tukitarajia kwamba juma lijalo itakuwa tuko ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kama alivyotupa siha miezi iliyopita na uzima, basi pia asitunyime siha na uzima mpaka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani tuweze kufinikwa na yale mazuri na mema ambayo kwamba yako ndani ya mwezi mtukufu kama huo. Jumaa iliyopita, ndugu zangu Waislamu, tulipeana ahadi ya kwamba leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumza machache na yanayofungamana vipi tutaukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani, namna gani mtu atajiandaa kuweza kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na ni maudhui ambayo kwamba kwingi misikitini yaweza kuwa maudhui ya leo ni maudhui ya kuukaribisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Hii ni kuonesha ya kwamba mwezi huu si mwezi wa kawaida. Mwezi huo sio miezi kama mengine. Kuna mambo yaliyopo ndani yake ambayo kwamba hayapo katika miezi mingine. Kuna mambo ambayo kwamba yapatikaniwa ndani ya Ramadhani hayapatikaniwi katika miezi mingine isiyokuwa ya Ramadhani. Ndiyo maana utaona kwamba kila mmoja ajaribu kadri anavyoweza na kiasi awezavyo kumpa tanabuhi mwanadamu wa Kiislamu namna gani ataweza kujiandaa na mwezi mtukufu kama hunu. Jambo lolote tukufu na zuri kwa mwanadamu kabla halijamfikia mwanadamu hukaa akawa yujiandaa nalo jambo kama lile. Akiwa ana sherehe ya mwanawe atamuandaa mapema mtoto kwa ajili ya sherehe kama hiyo, iwe ni sherehe ya harusi au ni sherehe ya yoyote ya munasaba ambayo kwamba yamhusu mtoto wake, ataweza kumuandaa mwanawe na kuandaa kwa kualika na kutafuta wageni ambao kwamba wataweza kuhudhuria katika sherehe ya mwanawe.
Tulikuwa na mitihani juzi juzi ya KCPE na sasa kuna mitihani yaendelea ya KCSE ya form 4. Mtoto yule alofanya KCPE mwaka hunu, kabla hajafikia kufanya mtihani wake, aliandaliwa ima kifikra, aliandaliwa ima kimaneno, aliandaliwa kwa namna nyingi sana za maandalizi mpaka aweze kuwa tayari kufika katika ile siku ya kutekeleza mtihani wake, kuonesha kwamba lilikuwa ni tukio kubwa kwa mtoto, akaweza kuandaliwa kulikabili tukio kama hilo. Mzazi akawa yuko tayari senti zake na kila kilichokuwa chake ampe mwanawe na kumpa starehe za kuweza kumtuliza akili yake. Lengo lake na madhumuni ni kuweza mtoto yule kuingia ndani ya jambo kama lile akiwa ana maandalizi kamili. Basi ikiwa haya ni mambo ya kidunia na mtu aweza kujiandaa kwa sampuli hiyo, je, yakiwa ni masala ya kiakhira ambayo kwamba yamjenga mwanadamu akhira yake, yamjenga mwanadamu kwenda kukutana na Mola wake, anafaa kutukua maandalizi makubwa zaidi kuliko kutoa maandalizi katika vitu vya kidunia. Ndiyo utamuona Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa akisema, akiwaambia watu na kumwambia kila mmoja ya kwamba wakati karibuni mwezi wa Ramadhani waingia, akisema ya kwamba ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kuitafuta khairi elekea, huu ndio mwezi wa kuutafuta hiyo khairi unayoitaka. Ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani khairi zilizoko ni nyingi sana. Basi ya baghi alkhairi aqbil, ewe mwenye kutafuta khairi fuata, elekea, nenda, huu ndio wakati. Wa ya baghi alshari aqsir, na wewe mwenye kutafuta shari, ewe mwenye kuziendea mbio machafu, punguza, acha, sio wakati wake wala hakuna wakati wa shari. Kwa hiyo utaona Mtume alayhi salatu wassalam hakutuata sisi ummati wake kutuandaa namna gani tutaweza kukabiliana na mwezi mtukufu wa Ramadhani, bali hata ukiyasoma neno ya Mtume alayhi salatu wassalam siku chache kuelekea Ramadhani, utaona yalikuwa ni maneno ambayo kwamba yamtukua mwanadamu wa Kiislamu kumfikisha mahali awe ana maandalizi kamili kwa ajili ya mwezi mtukufu kama hunu ambao kwamba ni atiya alopewa mwanadamu katika mwaka kuweza kumtakasa na kumtengeza na kumnyosha na kumimarisha maisha yake ya kiakhira. Ndiyo utaona Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa yapokewa hadithi wa an Jabir ibn Abdullah, kumpokea Jabir kijana cha Abdullah, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, kwamba Mtume alayhi salatu wassalam raqal mimbara, alikuwa yuwapanda mimbar kama sura mimbar zetu zilivyo, anapanda ile mimbar. Falamma raqa darajata alula, Mtume alipoipanda ile daraja ya kwanza ya mimbar, qala amin, Mtume akasikika akisema amin. Thumma raqa thaniya, kisha akapanda ile daraja ya pili ya mimbar, faqala amin, akasema tena amin, na masahaba wakasikia. Thumma raqa thalitha, kisha akapanda daraja ya tatu, faqala amin, akasema tena amin. Faqalu ya Rasul Allah, masahaba wakasema, ewe Mtume wa Mwenyezi Mungu, sami'naka taqulu amin thalatha marratin, tumekusikia ukisema amin mara tatu. Kunani kilichokupelekea mpaka useme amin mara tatu wakati wa panda membar? Kulikuwa na kitu gani? Qala, Mtume akawajibu masahaba akisema, lamma raqaitu darajata alula, wakati nilipopanda daraja ya kwanza ya membar, jaani Jibrilu alayhi salam, alinijilia mimi Jibril alayhi salam, faqala, akanambia Jibril, shaqiya abdun, Amekuwa muovu mja, amekuwa muovu mtu, adraka Ramadhana, mtu huyo ameipata Ramadhani, fansalakha minhu, akatoka katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, walam yughfar lahu, lakini hakusamehewa pamoja na kuingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Shaqiya abdun, amekuwa muovu mtu. Kwenye baadhi ya mapokezi tuambiwa raghima anfu rajulin, ameangamia, amepata hasara mtu. Hadithi yasema adraka Ramadhan, ameipata Ramadhani, ameingiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani na yuko hai mzima wa siha na afya. Fansalakha minhu, akatoka katika mwezi wa Ramadhani, walam yughfar lahu, lakini hakusamehewa mtu huyo. Shaqiya, amekuwa muovu. Alipoyasema neno hayo Jibril, mimi nikasema amin, yani Mungu takabali hiyo dua. Manake ikiwa mtu ameingiliwa na Ramadhani na hakusamehewa, basi shaqiya, amekuwa muovu. Amin, amin, Mungu takabali dua kwamba yoyote ambaye kwamba ataingiliwa na Ramadhani kisha asiweze kusamehewa, basi mtu huyo ashakuwa muovu. Maneno ayasema Saidina Jibril anayeyaitikia amini Mtume alayhi salatu wassalam. Thumma qal, baada ya kusema hilo Jibril akasema tena, shaqiya abdun, amekuwa muovu mtu, adraka walidayhi au ahadahuma, amewapata wazazi wake wawili au mmoja wao, falam yudkhilahu aljanna, lakini wazazi hao wawili hawakumuingiza yeye peponi. Manake hawakuwa ni sababu ya yeye kuipata pepo. Wazazi ndiyo sababu kubwa ya mwanadamu kuipata pepo. Wana huruma na wewe, wana sikitiko na wewe. Hakuna anayekusikitikia kikweli zaidi ya mzazi wako, na hakuna katika maisha, ndugu zangu Waislamu, ambaye kwamba yuwakutamania wewe upate zaidi kuliko yeye zaidi ya mzazi. Hakuna. Kila mmoja hutamani apate yeye, wewe upate kichache. Hata rafiki yako aweza akawa rafiki, lakini wakati wa kupata akatamani yeye apate kingi, wewe upate kichache. Isipokuwa mzazi peke yake ndiye ambaye kwamba atakutamania wewe mwanawe uwe na siha kumliko yeye, uwe na kipato kumliko yeye, uwe mzuri kumliko yeye, upate kizazi chema kuliko yeye. Peke yake mzazi akutamania mema ya kufikie wewe. Ndiye yule mama mmoja akawahi kuulizwa, man ahabbu alawladi ilaiki, wewe mama ni mtoto gani ambaye kwamba wampenda sana kwako wewe? Ni mtoto gani ambaye kwamba ni kipenzi wako zaidi? Yule mzazi akasema, wa kwanza ninayempenda katika watoto wangu, maridhuhum hatta yushfa, nampenda yule mgonjwa wao mpaka atakapopoa. Yule atakayekuwa ni mgonjwa katika watoto wangu, basi huyo ndio ninayempenda zaidi mpaka siku atakapopoa. Kamba huyo ni wa kwanza. Je, nani wa pili unayempenda baada ya mgonjwa mpaka apoe? Akasema saghiruhum hatta yakbura, nampenda yule mdogo wao mpaka atakapokuwa mkubwa. Yule mdogo nampenda zaidi mpaka atakapokuwa mkubwa. Akaambiwa huyo ni watatu. Je, huyo ni wa pili. Je, watatu nani unayempenda? Asema ghaibuhum hatta yarji'a min ghiyabihi, nampenda alokuwa mbali mpaka atakaporudi kutoka mbali alikokuwa, huyo nampenda sana. Akaambiwa huyo ni watatu. Kisha nani wampenda baada ya huyo? Akasema wa kulluhum hatta yamutu, na nawapenda wanangu wote mpaka siku watakapokufa. Mzazi huyu peke yake ndiyo kiumbe anayekutamania wewe upate zaidi kumliko yeye alivyopata. Ukiwa huna nyumba, atamani nyumba yake akupe uishi, yeye afe, uendeleze maisha yako. Na utaona mzazi ndiye ambaye kwamba huomba aondoke yeye ulimwenguni ili wewe ubakie umtilie dua. Lakini wengine wote, hata wake zetu, kaa nao siku moja, mwambie takatuuze hii nyumba, atakwambia alafu ukifa sisi tukaishi wapi? Manake fikra zake zamwambia wewe utakufa mapema kumliko yeye, atabakia na watoto. Mfanyie tu mtihani mdogo, mwambie takatuiuza hii nyumba bwana, tugure huku. Swali lake la kwanza atakalokuuliza nini? Alafu mimi nitaishi wapi na watoto ukishaondoka ulimwenguni? Sababu fikra zake zimejengeka ya kwamba atakayekufa wa kwanza wewe, si yeye. Yeye atabakia eda amalize, Kisha aendeleze maisha wewe ikiwa hauko ulimwenguni. Lakini mzazi ndiye anayekuombea wewe upate maisha marefu. Ala kulli hal, Mtume alayhi salatu wassalam asikika akiitikia amin baada ya kuulizwa, asema Jibril alisema ya kwamba shaqiya abdun, amekuwa muovu mja ambaye kwamba adraka walidayhi au ahadahuma, amewapata wazazi wake wawili au mmoja kati ya wazazi wake, falam yudkhilahu aljanna, lakini wazazi wake wawili hawakuwa ni sababu ya yeye kuingia peponi. Thumma qala, kisha akasema shaqiya abdun, amekuwa muovu mja ambaye kwamba dhukirta anhu, umetajwa wewe mbele zake, au dhukirta indahu, umetajwa wewe mbele zake Muhammad, walam yusalli alayk, kisha hakukusalia. Yani usikie jina la Mtume alayhi salatu wassalam kisha usimswalie, basi shaqiya, amekuwa muovu. Naam, amekuwa muovu. Amin. Mwenye Mtume akaitikia dua. Kwa hiyo ndugu zangu Waislamu, utaona Mtume alayhi salatu wassalam miongoni mwa mambo ambayo kwamba Jibril alayhi salam alimfuata akamwambia na akaitikia amin, moja lao ni kwamba amekuwa muovu mtu ambaye kwamba ataingiliwa na Ramadhani kisha asiweze kusamehewa. Ramadhani, ndugu zangu, ndiyo nafasi peke yake kubwa ya mwanadamu kuweza kupata msamaha wa kiuhakika wa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Ukikosa msamaha ndani ya mwezi mtukufu kama huo, basi miezi mingine ni kubahatisha bahatisha, lakini ndani ya Ramadhani kuna mengi ambayo kwamba hayapatikaniwi nje yake. Lipi la kufanya? Ni kujiandaa sisi kikamilifu kwa ajili ya kukabili mazuri ambayo kwamba yako ndani ya mwezi unaofuata. Ndugu zangu Waislamu, Mtume alayhi salatu wassalam atuhusia ya kwamba wakati unapouona mwezi umeandama, mwezi wa mwezi wowote, si mwezi wa Ramadhani peke yake, miezi mingi imetupita sisi tangu Muharram mpaka leo kufikia hapa Shaaban, miezi mingi imetupita. Mafundisho ya Mtume alayhi salatu wassalam ni kwamba wakati unapouona mwezi ule umeshaandama, uombe dua. Na kwa kuwa twasubiri mwezi uandame tuingie ndani ya Ramadhani, basi ndugu yangu Muislamu, miongoni mwa maandalizi ya Ramadhani, wakati umeshauona mwezi umeandama, soma hii dua alokuwa akiisoma Mtume alayhi salatu wassalam. Mtume akisema anna nabiy sallallahu alayhi wasallama kana idha raa alhilal, Mtume alikuwa anapoona mwezi mwandamo, qala, husema Allahumma ahillahu alaina, ewe Mwenyezi Mungu uandamishe kwetu huu mwezi, bilyumni wal iman, kwa njema na kwa iman, wassalamati wal islam, na kwa amani na kwa Uislamu. Rabbi wa rabbuka Allah, kisha huuambia ule mwezi mwandamo kwamba mimi Mola wangu na wewe mwezi Mola wako ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo utaona katika miongoni mwa maandalizi ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ni kumuomba Mwenyezi Mungu kukufikisha katika mwezi huo. Allahumma barik lana fi Rajab wa Sha'ban wa ballighna Ramadhan. Katika dua maathur zilizopokewa na kwa Mtume alikuwa akiomba ndani ya mwezi wa Rajab akisema Allahumma barik lana fi Rajab, ewe Mwenyezi Mungu tubariki si katika mwezi huu mtukufu wa Rajab, wa Sha'ban, na mwezi mtukufu wa Sha'ban pia tubarikie, wa ballighna Ramadhan, na utufikishe sisi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan. Utaona emi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam akiwa ndani ya mwezi wa Rajab, tarajio lake ni kufika ndani ya mwezi wa Ramadhani, lakini kwa kumwomba Mola Subhanahu wa Ta'ala kwamba ya Rabbi, tufikishe mwezi huo, mwezi uliokuwa na kheri, mwezi uliokuwa na kila mambo mazuri, tufikishe, tubarikie kwenye miezi tuliokuwa nayo, na pia utufikishe ndani ya mwezi ambao kwamba tuutarajia, kwa sababu tatanazzalu fiha arrahmat, ndani ya mwezi wa Ramadhani wateremka ndani yake rahma nyingi sana. Mwezi huu ndugu zangu, shahru rahmati wal maghfira, ni mwezi wa sikitiko, ni mwezi wa msamaha, wal itqi minan niran, na ni mwezi ambao kwamba watu wengi huwatwa huru na moto. Basi wewe jiandae kwamba ya Rabbi, kwa kuwa ndani ni mwezi wa rahma, ni mwezi wa maghfira, ni mwezi wa itqu minan nar, ya Rabbi nifikishe katika rahma, Unipatishe hayo maghfira na unitie katika itqu minan nar, nipate rahma zako, nipate maghfira yako na nipate kuwatwa huru na moto wako ya Rabbi. Mwezi mtukufu kama huu, ndugu zangu Waislamu, shahrul judi wal karam, ni mwezi wa kutoa, ni mwezi wa utukufu, walbadhli wal ihsan, na kutoa na wema, ndiyo mwezi kama huu ambao kwamba tukaribia. Basi tuukaribishe ndugu zangu Waislamu kwa kila ambacho kwamba chafaa mwanadamu kujipamba nacho katika mwezi mtukufu kama huo. Ndugu zangu, sisi huigeuza Ramadhani katika maafa makubwa ambayo kwamba tutayapata Waislamu, huigeuza hii Ramadhani kwa mambo ambayo kwamba sio tunayolewa nayo na Uislamu. Ramadhani imekuja ni mwezi wa ibada, ni mwezi wa kusaidiana, ni mwezi wa kupeana, ni mwezi wa mema. Sisi mwezi huo tukaupoteza nyakati zake za mtana kwa kulala na michezo isiyofaa, na nyakati zake za usiku kwa upuuzi na mambo ya machafu. Mtana mzima mtu ataumaliza mtana wako kulala kwa sababu yuko kwenye saumu. Akiamka kwenda kuswali shahida Allahu, lakini aweza asiswali mtana mzima, fajri ikampita, dhuhuri ikampita, asri ikampita, atapatikaniwa magharibi msikitini kwa sababu ni wakati wa kuja kufungua mwadhini. Akishaonekana magharibi msikitini, mpaka tena kesho magharibi ndo ataonekana msikitini. Mtana mzima yeye huutumia wapi? Kulala au kuteza matezo yanayopatikana. Na kwa kuwa maskuli yamefungwa, vibanda vya keram vitakuwa viko, mahali pa PlayStation kutafunguliwa. Na Waislamu kwa kuwa tumejisahau, twapelekwa na umagharibi, utaona kwamba kwa kuwa nimefunga basi wata nicheze PlayStation angalau nipeleke peleke muda. Kumbe ni muda ule waupoteza kufanya maana. Ndugu yangu, hakuna wakati utakaojuta nao kaburini kama ule wakati ambao kwamba umekupita duniani hukufanya lolote. Utajuta, kwa nini nyakati zangu zilinipita, sikufanya kitu. Hukufanya la kheri, hukufanya la shari. Utajuta kwa nini wakati ulikupita kwa sampuli hiyo. Je, utajuta kiasi gani ikiwa wakati wako umekupita huku wafanya maovu? Kuna watu huzini ndani ya Ramadhani, kuna watu hulewa ndani ya Ramadhani, akafunga mtana kutwa lakini akafungwa na sigara, akafunga mtana kutwa lakini akafungwa na mungokaa, akafunga mtana kutwa lakini akafungwa na bangi. Sasa hali kama hizi, ndugu zangu Waislamu, inakuwa Ramadhani ya kupita hukupata chochote, bali umelumbikiza zaidi maovu hata kuliko maovu uliyoyatengeza nje ya Ramadhani. Ndugu zangu, Ramadhani si nyakati za kupoteza. Mmoja katika ulama, al-Imamu Zuhri asema, idha dakhala Ramadhanu, inapoingia Ramadhani, innama huwa tilawatul Qur'an. Hiyo Ramadhani ndugu zangu ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Yani tujiandae sisi kusoma Qur'ani mwezi wa Ramadhani ukiingia, kwa sababu ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeshuka. Shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnasi wa bayinatin min alhuda. Mwezi wa Ramadhani ndiyo mwezi ambao kwamba Qur'ani imeshuka ndani yake. Basi kuisoma Ramadhani, kuisoma Qur'ani ndani ya Ramadhani, umeisoma Qur'ani ndani ya msimu wake. Innama huwa tilawatul Qur'an, ndani ya Ramadhani ndugu zangu ni kusoma Qur'ani, wa it'amu ta'am, na kulisha watu chakula. Jiweke na tabia ya kuwalisha wenzako chakula, hata kama ni mtu mmoja, jaribu unavyoweza kwamba huyu bwana Ramadhani nzima atafuturu kwangu, iwe kutakuwa na chakula kizuri kipendo kinachopendwa, au kiwe ni chakula ambacho kwamba hakipendwi lakini chashibisha wala hakidhuru. Mfuturishe Muislamu mwenzako, kwa sababu kuna kheri katika kufuturisha. Basi ulama wasema kwamba ndani ya Ramadhani ni mwezi wa kusoma Qur'ani, na ndani ya Ramadhani ni mwezi wa kulishana, ni mwezi wa kuwalisha wengine chakula. Wanastaqbilu Ramadhana bilhirs, tuupokeeni mwezi wa Ramadhani ndugu zangu kwa kuwa na pupa, ala iftari saimin, Pupa yetu ambayo kwamba twafaa kuiweka saa hii ni kutiania ya kwamba ya Rabbi, Ramadhani hii ikiingia, natiania kuwalisha wasiojiweza, natiania kuwalisha waliofunga, natiania kuwalisha maskini na mafukara. Tia nia hiyo, basi kwa nia yako Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakufikisha katika lengo lako. Mwezi wa Ramadhani ni mwezi wa kusoma, ni mwezi wa kulishana, ni mwezi wa kusaidiana. Qala sallallahu alayhi wa alihi wasallam, Mtume alayhi salatu wasalam asema katika hadithi, man fattara saiman, yoyote mwenye kumfuturisha, mwenye kumfunguza aliyefunga, kana lahu mithlu ajrihi, atakuwa yule mwenye kufunguza mwenzake ana ujira kama yule aliyefunga. Ghaira annahu la yanqusu min ajri saimi shay'an, isipokuwa yule aliyefunga malipo yake hayapunguzwi. Sio kwamba aliyefunga atapunguziwa apewe yule aliyemfunguza, la, yule aliyemfunguza aliyefunga ana malipo kama aliyefunga, na yule aliyefunga pia naye ana malipo kwa sababu amefunga. Basi ndugu zangu, leo vyakula humwagwa majumbani, kutapikwa vyakula aina 10 ndani ya majumba. Manake Ramadhani tumeigeuza, tumeufanya ni mwezi wa kula. Kuna vyakula special hivyo huwa hata ukivipika malanti utaambiwa umefunga leo. Yaani mtu aingie kwako aone umpika tango la sukari, umpika matobosha, atakwambia vipi, kuna mtu amfunga sunna hapa? Kwa sababu vimejulikana vyakula vile ni ndani ya Ramadhani peke yake ndiyo huliwa. Kwa hiyo tumeugeuza mwezi wa Ramadhani kwamba ni mwezi wa watu kula vizuri. Mimi mfungue na sima na papa, mimi mfungue na sima na sukuma. Yaani umefanya Ramadhani kwamba haiwezekani mtu afungue na sima na sukuma, haiwezekani mtu afungue na sima na kabeji. Ni kwamba tumeugeuza ni mwezi wa kula vizuri. Lishe la mara moja la Ramadhani laweza likashinda zile lishe tatu za watu kula mara mtana. Asubuhi labda ukaliwa na mtana, jioni siku za kawaida, gharama yake yaweza kuwa mara 4 ya lile lishe moja tu la magharibi moja ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Basi ikiwa mtu atajiandaa na kula kwa sampuli hiyo, hela mfikirie na jirani yako ambaye kwamba kupata tonge ya sima kwake ni mtihani, mwambie kuanzia Ramadhani hii bwana, wewe utakuwa futuru kwangu, hata usipike, ima utakuja kwangu au nitakuletea mimi chakula nyumbani. Tia hiyo nia, ukimsaidia yule na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yukufungulia yako. Inna Allaha fi auni al-abdi ma kana al-abdu fi auni akhihi, Mwenyezi Mungu humsaidia mwanadamu pale anapokuwa mwanadamu yuamsaidia ndugu yake. Wataawanu ala albirri wattaqwa, saidiananeni katika mema na uchaji Mungu. Na miongoni mwa mema ni kufunguzana na kusaidiana ndani ya mwezi unaotukabili, ndugu zangu Waislamu. Kwa hiyo walioutambua mwezi huu wakasema ya kwamba ni mwezi ambao kwamba mwezi wa neema, ni mwezi wa kusoma Qur'ani, ni mwezi wa kulishana vyakula, ni mwezi wa kusaidiana Waislamu. Lakini cha ajabu ndugu zangu, mwezi kama huu waweza ukapita na mtu asione haya, pia asifunge, akajidai ana alsa, akajidai ana vidonda vya tumbo, akajidai ana hili na lile, akajidai yeye sijui ana ugonjwa gani, hafai kukaa na njaa. Na mwezi ukapita siku 30, 29, na atakuwa wa kwanza yeye kusherehekea salatul Eid na kuisherehekea siku nzima ya Eid kana kwamba amefunga. Bali wengine hugura miji kwa kuwa aona mimi hapa nitaonekana nkila, wacha nsikae. Akagura mji akaenda zake sehemu za mbali, akaenda akaishi huko, akaja kesho kutwa ni Eid, akaingia leo kusherehekea na aliyokuwa nao. Haya siyo maisha ya Uislamu, wala sio Uislamu unaotuongoza namna hii. Ndugu zangu, tuukaribisheni Ramadhani kwa kuhifadhi viungo vyetu. Macho yako yahifadhi, mdomo wako uhifadhi, ulimi wako uhifadhi, masikio, kila kiungo ulichokuwa nacho kihifadhi kuanzia sasa, na uchukue mazoezi ya kuhifadhi viungo ndani ya Ramadhani, na Ramadhani kikutoka iwe mambo kama hayo umeleleka nayo. Hifadhi viungo vyako. Qur'ani yatuambia inna sam'a wal basara wal fuada kullu ulaika kana anhu mas'ula.
Kusikia huku ndugu zangu na kuona na nyoyo tulizokuwa nazo, kila kitu hiki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atatuuliza tumevitumia namna gani. Thumma latusalunna yawmaidhin 'anin na'im, kisha mtaulizwa siku hiyo kuhusu kila neema mlioneemeshwa. Basi ni namna gani neema yako waitumia wewe? Neema ya kusikia, neema ya kuona, neema ya kuzungumza, neema ya kupata ladha, kila neema uliyokuwa nayo kwenye kiwiliwili chako waitumia namna gani? Miongoni mwa maandalizi ndugu zangu, hifadhi viungo vyako. Ndio utaona Mtume alayhi salatu wassalam akatwambia katika hadithi ya kwamba man lam yada qawla zur, yoyote ambaye kwamba hawezi kuacha maneno ya urongo, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi. Yoyote kati yenu ambaye kwamba hawezi kuacha maneno ya urongo, yani urongo yeye kazi yake, lazima adanganye, haipiti siku lazima adanganye mara 10 mara 60. Simu tulizokuwa nazo, uko wapi? Niko feri, kumbe uko ugatuzi. Uko wapi bwana? Niko Bamburi hapa mwisho, kumbe uko feri. Nisubiri hapo nje naja, kumbe ndio hujatoka ndani ya nyumba. Urongo tuliojizoesha ndugu zangu na maisha ambayo kwamba tuko nayo. Ittaqullaha wa kunu ma'as sadiqin, mcheni Mwenyezi Mungu muwe pamoja na wakweli. Basi man lam yada qawla zur, yoyote ambaye kwamba hawaachi maneno ya urongo, wal amala bihi, na kuyafanyia kazi, Mtume asema falaisa lillahi haja, Mwenyezi Mungu hana haja fi an yada ta'amahu wa sharabah, ili aate chakula chake na kinywaji chake. Mbora anwe ale, ni bora anwe kuliko awe atafunga ajifanye hanwi wala hali na huku akawa yosema urongo. Mwenyezi Mungu hana haja na saumu kama hiyo. Saumu ya mtu mrongo Mwenyezi Mungu hana haja nayo. Kuna baadhi ya watu ndugu zangu, saumu zao itakuwa ni ndaa tu na kujipa tabu. Qala sallallahu alayhi wasallam, Mtume asema rubba saimin, huenda yule mwenye kufunga, laisa lahu min siyamihi, hana yeye katika ile funga yake, illa aljuu wal atash, isipokuwa kiu na njaa peke yake. Umekaa na ndaa mchana mzima na huna kitu mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, huna malipo kwa sababu saumu yako hukuitunga. Ndani umeiwekea urongo, ndani umeiwekea uchafu, ushanua mungoka wako asema hii ni special maini haya baada ya kufungua au kubaila al-isha au ni baada ya isha, ushayaeka. Sasa uko ndani ya saumu lakini tayari ushaandaa maasi ya baadaye. Uko ndani ya saumu lakini ushaandaa maovu ya baadaye. Saumu gani hiyo? Basi Mwenyezi Mungu hana haja. Ikiwa huwezi kuacha urongo, Mwenyezi Mungu hana haja uache chakula chako na kinywaji chako. Kunwa ule ujulikane hukufunga, upate madhambi ya kuwa hukufunga, kuliko uwe utafunga na upate madhambi ya kuwa hukufunga. Wa rubba qaimin, Mtume asema na huenda pia yule mwenye kusimama usiku yule akawa yoswali usiku kucha, laisa lahu min qiyamihi, akawa hana katika kisimamo chake illa sahru wa ta'ab, isipokuwa kukesha tu na kujisumbua, hapati kitu. Ili upate kitu ni ikhlas, ili upate kitu ni utakasifu wa moyo. Ndugu zangu Waislamu, tuzitakase nyoyo zetu, viungo vyetu kwa ajili ya Mola Subhanahu wa Ta'ala, hasa pia ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotuelekea, nyoyo zetu ziwe safi kwa ajili ya hiyo ibada inayotuelekea. Ndio wenye kusema wakasema, laisa siyamu min al-akli washurb, kufunga ndugu zangu sio kutokamana na kula tu na kunwa, kwamba mimi nimefunga ni kwamba sili sinwi, ukaona kufunga ni huko peke yake. La, kufunga ni kuata kula, ni kuata kunwa pia na kuna mengine. Innama siyamu min al-laghwi warrafath, kufunga ni kuata upuuzi na uchafu. Haiwezekani umefunga na ikawa mtukana mwenzako, haiwezekani umefunga na ukawa sengenya wengine, haiwezekani umefunga na ikawa wewe bado watonganisha watu, wawapiganisha. Haiwezekani. Bado wafanya biashara mbaya, ununue bidhaa huku shilingi 50 uiuze kwengine 300, ununue bidhaa huku shilingi 20 umsifie mtu nkizuri umuuzie shilingi 100, na uko ndani ya saumu. Ndugu zangu, tujiandalieni na Ramadhani kutukabili tukiwa tuko wasafi wa nyoyo zetu, wasafi wa viungo, tukiwa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitufikisha ndani ya miezi kama hiyo, ndani ya mwezi huo mtukufu, Tuwe tutapata zile thawabu ambazo kwamba Mwenyezi Mungu ameziandaa kwa ajili ya watu wanaofunga vizuri na kutekeleza ibada ya funga sawasawa. Mshairi asema, ya dha alladhi, ambaye kwamba we ma kafahu dhambu fi Rajab, madhambi hayakukutosha ndani ya Rajab, huko nyuma hayakukutosha, umefanya maasi ndani ya Rajab, tena katika ashhurul hurum, katika miezi mitukufu ukafanya maasi ndani ya Rajab. Mshairi asema, ya dha alladhi, ambaye kwamba we ma kafahu dhambu fi Rajab, madhambi hayakukutosha ndani ya mwezi mtukufu wa Rajab, hatta asa rabbahu fi shahri Sha'ban, mpaka akamuasi Mola wake ndani ya mwezi wa Sha'ban. Rajab umeasi na ndani ya Sha'ban pia nako ukamuasi Mola Subhanahu wa Ta'ala. Mshairi akwambia basi, laqad adallaka shahru sawmi ba'dahuma, mwezi wa funga ushakufinika huo waja baada ya Rajab kupita na Shaaban, mwezi mtukufu wa Ramadhani waja. Fala tusayirhu aidan shahra isyanin, usiugeuze mwezi wa Ramadhani ukawa ni mwezi wa maasi, kama namna ulivyoasi katika Rajab, namna ulivyoasi katika Shaaban, basi Ramadhani usiufanye ni mwezi wa maasia. Kam kunta ta'rifu mimman sama min salaf, ni wangapi ambao kwamba wajua huko nyuma walifunga wao, tulikuwa nao mwaka jana mwaka juzi. Min baini ahlin wa jiranin wa khillanin, kati ya majirani, kati ya jamaa zako na kati ya marafiki. Ni wangapi ambao kwamba ulifunga nao Ramadhani zilizopita? Afnahumul maut, mauti yamewamaliza, hawako tena. Wastabaqaka ba'dahum, Mwenyezi Mungu ankubakisha wewe sasa hayyan, uko hai sahihi. Fama aqrabu alqasi min ad-dani, ni ukaribu ulioje aliyokuwa karibu kuliko aliyokuwa mbali. Ni ukaribu ulioje aliyokuwa mbali kuliko aliyokuwa karibu. Ndugu zangu, kila mwanadamu ni mkoseaji. Hakuna mwanadamu ambaye kwamba yuko perfect 100%. Kila mwanadamu ni mkoseaji. Basi makosa tuliyoyafanya huko nyuma, kila mmoja ajijua mwenyewe, bali insanu ala nafsihi basira, kila mwanadamu ajitambua mwenyewe namna alivyomuudhi Mwenyezi Mungu katika miezi iliyopita. Basi huu mwezi unaokuja, ndugu yangu, tia nia kwamba ndiyo mwisho wa maasia, ndiyo mwisho wa machafu. Sasa ni kheri mpaka pale nitakapoondoka katika maisha yangu ya ulimwengu. Tia nia hiyo. Kwa nia yako Mwenyezi Mungu atakuwezesha. Usiseme kuna uzito, usiseme haiwezekani, sema yawezekana, na itawezekana kwa uwezo wake Mola Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Allahumma ati nufusana taqwaha wa zakkiha anta khairu man zakkaha anta waliyuha wa mawlaha wa anta nasiruha ala man adaha. Allahumma al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi.